Kwanza mwalimu, maana ulijua swali lililokuwa mezani ni moto, ulikimbia kuja na swali lako mfukoni.
Ehe.
Nashukuru kwa hiyo, maana nilikuwa nimeuliza swali, uliitwa kama mwalimu mwenye ujuzi mwingi kulishughulikia, lakini kwa sababu limewashinda, wacha sasa tuende. Je, Ukristo ni dini? Hiyo tu kama sasa Halo mwalimu, tuanze sasa.
Basi.
Maana kwanza, kwa maana mimi sasa umenifanya mwalimu, wewe ni mwanafunzi. Wewe kidogo mwalimu, unauliza swali wewe.
Sawa, sio na shida. Thibitisha.
Sasa hebu mwalimu, chukua Biblia hii.
Ehe, mpe.
Ni gani uko nayo hapo mezani?
Kama anataka ingine muongeze.
11:26.
11:26.
Kitabu gani?
Matendo ya Mitume 26.
11:26.
Ataenda wapi?
Huyu hataoni haya.
Twende 25.
Haya, wewe unaona haya basi.
Mchungaji anathibitisha Ukristo dini. Twende
15, 11, 26.
26. Kitabu gani?
Imprimatur, kitabu cha Wakatoliki Matendo ya Mtume inasema hivi.
Matendo ya Mitume. Twende. Ndio.
Na baba inasema hivi.
Ehe.
26. Hata alipokwisha kumwona, nianze 25.
Alikopikwa
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
kumtafuta Asante.
Hata alipokwisha kumwona,
Alipompata Sauli Ehe.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda ya mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa kuwafundisha watu wengi na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Ndio. Na Malisa Na wanafunzi watu gani? Wapi?
Kwanza hapo hapo Antiokia.
Wapi?
Anayo.
Nisome, sinajua naenda maelezo. Twende maelezo.
Nenda, wewe nenda. Mimi hata sikuwa niende huko.
Kwa maelezo.
Mimi hata sikuwa niende huko. Twende huko unakoenda.
Inasema kama ningelikuwa mimi ningeona haya kutoa hapa.
Ndio. Yaani maelezo mimi sikuwa nataka.
Lakini Wakristo Wakristo Wakristo, maana yake wafasi wa Kristo, wafasi wa Kristo.
Na ehe na maana yake asante, teremka na nini?
Hilo hilo ni jina la kupanga.
Hebu rudia.
Wewe ni jina la kupanga.
Ehe, ni jina la Malisa
Jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu.
na
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama ni jina la ukoo tu, ni kama jina la ukoo tu,
ehe na ndio,
si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mti wa mafuta au masia.
ehe na
Kwa hivyo mwalimu, kwa hivyo wapagani hawakufahamu, lakini walijua kwamba hawa ni wafuasi wa nani? Wa Kristo.
Ndio.
Unakubaliana na mimi? Sina shida. Petro wa kwanza 1:10.
1:10 nenda. Yaani tunataka ushahidi leo.
Mimi nathibitisha.
Twende.
Na naomba kwamba msomaji asikie maneno. Kama msomaji anataka kujadiliana na mimi, akuja hapa achukue mic.
Yaani wewe unalawama, unalaumu huku, unalaumu.
Ngoja kidogo.
Mimi najua.
Maana msomaji anapachika maneno yake ndani.
Hali nitia maji kama ndipo.
Soma andiko. Soma andiko.
Wewe twende sasa.
Acha kulalamika.
Yaani analalamikia mwalimu, analalamikia msomaji.
Kulalamika ya nini?
Lakini ninachojua sheria, hali nitia maji tia maji. Twende.
Alafu tunaona hata msomaji andiko linatoa akumbuki, maana kazi yake ni kupachika. Hebu Petro wa kwanza 1:10.
1:10. Mchungaji anathibitisha Ukristo ni dini ya Mungu. Soma 1:10 Petro wa kwanza.
Ngapi ngapi? Petro nimetoa ni ngapi ngapi?
Petro wa kwanza 1:10.
1:10. 1:10.
Nyamega Petro ya kwanza.
Jamani, Nyamwega ni mtu tunajuana sana, wala msio na wasiwasi kwamba Nyamwega tunajuana sana.
Haya. Ai, muda mwingi.
Ndio maana akija kwanza tunachangamshana.
Petro ya kwanza 1:10 na inasema hivi, katika habari ya uokovu huo manabii walitafuta tafuta, walitafuta tafuta, walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, walichunguza chunguza, nao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, Itakayowafikia nyinyi.
1:10 anathibitisha, andiko linathibitisha na walifanyaje? Walifanyaje? Twende. Na kufanyaje? Twende. Na ndio.
Wakatafuta tafuta
Wakatafuta tafuta.
ni wakati upi?
Wewe Ali, mchungaji anachukua Biblia sasa. Hiyo ya kwanza ameona imeingia maji. Ajaribu kujinasua. Wapi Ukristo dini ya Mungu?
Mwalimu, kwa nini una interrupt msomaji mwalimu? Si utulie, una wasiwasi gani?
Hey, twende.
Yaani mimi nimeshika maiki peke yake. Nataka nipishe mwalimu mwingine.
Inasema inasema
Ndio. Yaani mimi wewe. Ehe.
Wewe unajua ametoka Tanzania leo.
Yaani mimi nimetoka Bongo.
Hata hajapumzika. Alishuka kwa basi hivi akaingia kwa
Sijapumzika. Na mimi najua swali nilokuuliza majibu huna. Ndio maana unafanya research saizi. Twende.
Inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
Ndio. Ndio. Ehe. Na ehe.
Wakatafuta, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuweko baada ya hayo.
Wakatafuta. Wakatafuta. Asante. Ehe. Ndio. Asante. Ehe. Na ameomba maiki. Ameomba maiki.
Asante.
Wewe unasema kwanza kabisa nashukuru umesoma vizuri sasa. Umesoma vizuri.
Amekushukuru.
Mwalimu
Basi mwambie pia asante.
ametoka Tanzania, ulisoma hapa ndani? Eti ametoka Tanzania, ulikuwa unasoma hapa ndani?
Lawama hiyo.
Maana
Wapi Kristo dini?
hapa kutoka Tanzania sio vitisho. Nimekuwa Dar es Salaam, kwani unanitisha nini? Na nimechaliana na walimu wake. Ngoja kidogo mwalimu.
Hebu mpe tu maiki.
Haya, mwalimu, tunaambiwa kwamba manabii walichunguza chunguza, kutafuta tafuta, manake ni research.
Wapi Kristo dini?
Hiyo inaitwa research.
Wanafanya research.
Research.
Twende.
Wajue ni wakati gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyokuwa wapi?
Ehe. Na ehe.
Ndani yao. Roho wa Kristo aliyokuwa ndani yao. Umenielewa? Kwa hivyo manabii wote waliongozwa na Roho wa nani?
Na wa Kristo.
Muhammad peke yake ndiye kuongozwa na Roho wa nani?
Sasa nauliza kwa andiko hilo mchungaji, ikiwa uko kanisani watu wamekutaka ushahidi uwathibitishie kwamba Ukristo ni dini ya Mungu, kwa andiko hilo ndio linathibitisha?
Mwalimu, kwanza kabisa mwalimu.
Nauliza, kwa andiko hilo ndio linathibitisha?
Kwanza ngoja kidogo. Ngoja kidogo mwalimu. Mwalimu, kwanza kabisa lazima tuelewe hivi. Tunapozungumzia masuala ya dini, tuelewe kwamba kuna dini za uongo na kuna dini za kweli.
Si mada yetu, si mada yetu, si mada yetu.
Ngoja kidogo, neno dini, ngoja kidogo, ngoja kidogo mwalimu. Ngoja niseme.
Naam,
Niruhusu niseme. Unajua mbinu ya walimu wa Kiislamu ni wakati mwalimu wa Kikristo ama mwanafunzi anapozungumza ni kumkatakata. Maandiko mkisoma hata Qurani mnasoma nusu.
lawama hiyo.
Ngoja kidogo. Na mwalimu nikijaribu kusema ngoja kidogo mwalimu.
Hawa hawako hapa kusikiliza lawama, wako hapa kusikiliza.
Asante sana. Ehe, mpe huyo dadangu.
Haya, karibu sana.
Mama usiende kwanza, niko na swali nataka kuuliza. Mimi niko na swali. Wewe kama huna, mimi na maswali. Dadangu.
Yes.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Wewe pia nawe.
Asante sana. Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwaje?
Naitwa Lona.
Muislamu wewe?
Mkristo.
Asante sana. Ehe, uko na swali la kutuuliza sio Muislamu?
Sina swali lolote bali nimekuja kupata ushauri kwenu na kusikiza neno.
Asante sana. Sasa sijui, wacha nianze na Mama Doreen.
Haya, Mama Doreen karibu sana.
Mama Doreen.
Yes.
Asante sana. Wewe si ni Muislamu, wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Asante sana. Mimi ni Muislamu kwa sababu nawafuatia manabii wote kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aya.
Ehe, wewe ni Mkristo kwa nini?
Mimi sababu nina imani katika Kristo.
Una imani katika Kristo? Hatuna shida. Waweza kuwa uko na imani kwa Kristo. Kwani wewe si ni Mkristo?
Basi mimi ni Mkristo sababu nina imani katika yeye.
Na Ukristo si ni dini?
Ukristo ni dini.
Ni dini. Uko nalo maandiko yote yanaonyesha kwamba Ukristo ni dini. Mimi nitakuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mpe huyo 3:19 Qur'an.
Mama Doreen angalia huko.
Kazi rahisi, si kwamba tumelubana.
Kazi rahisi, rahisi sana.
Akisema ajui tunaendelea, nikisema sijui tuendelee, lakini si mashindano. Soma 3:19.
3:19 Qur'ani inasema.
Ehe.
Mama Doreen angalia huko. Hiyo ni 3 na hii ni 19. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ehe. Naam. Mpe. Ma umesikia kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Aye. Uislamu.
Naam, wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Uko na andiko ambalo linafanana hivyo katika Biblia?
Hiyo sijakuja katika hiyo hali.
Hauna.
Hali imenileta ni kusikia kile umesema.
No. Ndio sasa ndio tunafundishana hapa.
Ili tujue kwamba kile unachokifuata. Natumai uko na miaka zaidi ya 40 kwenda juu. Lakini kwa hizo miaka zote ushawahi onyesha kwamba Ukristo ni dini katika Biblia?
Kuonyeshwa nimefundishwa.
Ushaionyeshwa?
Nimefundishwa.
Andiko nalikumbuka?
Sitaki kushia langu na wewe, imani yako sio yangu.
Naam. Naam. Hebu msomee wa Efeso 4:4.
Mambo ya Waefeso 4 Waefeso.
4:4.
Hai. Sikize mama, Waefeso
Unajua kawaida kaburini tunaingia kila mmoja peke yake.
peke yake. Ile shimo haibebi wawili, inabeba moja.
Inabebaka mmoja. Leo sasa hivi utaona kwamba wanashangilia, wanapigia makofi, lakini kesho maswali itakuwa peke yako.
Kabisa.
4:4 soma.
Mambo ya Waefeso 4 inasema mwili mmoja,
Nini? Mwili mmoja.
roho mmoja,
Sasa sikiza, lugha inazungumziwa hapa kwamba mwili ni mmoja na roho ni mmoja. Sisi sote tumetokamana na Adam, na Adam kutokamana na mwili wake ndio sisi sote tumetoka. Kwa nini? Mama yetu Hawa alitoka katika ubavu wake, kila sisi, kisha sisi tukawekwa mgongoni kwake mpaka ikafika sisi. Roho moja, mwili mmoja. Endelea.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kuna wito ambayo Mwenyezi Mungu alituita katika wito hilo. Mpe mama, unajua wito hilo? Kama
Ndio nangoja nisikie.
unajua maujui.
Sijui ndio.
Asante sana.
Haya.
Endelea.
Bwana mmoja,
Bwana mmoja,
Bwana mmoja, imani moja.
imani moja. Mpe ma, leo kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani, kuna gani? Sawa.
Wote.
Biblia inasema Bwana mmoja alafu na
Imani moja.
imani moja. Wewe unafikiria ni imani gani kati ya Uislamu na Ukristo?
Si imani ya Mungu.
Gani? Gani?
Katika Ukristo au katika
Kati ya Uislamu na Ukristo na hizo dini zingine ni imani gani hiyo?
imani ya kumwamini Mungu, ya kumwamini Mungu.
Ni gani hiyo?
Inalingana na vile wewe unaichukulia, kama ni Uislamu na vile mimi naichukulia ni wa Ukristo.
Naam. Aya, sawa sawa. Nikakwambia, nikakuonyesha katika Qur'ani inatuonyesha kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Masema ni Uislamu.
Asante. Nikakuuliza katika Biblia umeshaipata andiko kama hilo? Haujawahi. Ushaiambia imani yoyote katika Ukristo?
Imani yenye nimeambiwa ninajua ni imani ya Yesu Kristo, ukawa na imani katika Yesu Kristo.
Gani? Hapo sasa ndio kuna kuja sasa. Ehe. Kwani Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini gani?
Si ni ya Mungu?
Gani?
Si ndio ya imani ya Ukristo?
Safi, Ukristo. Kwanza wacha tuende kwa hiyo Ukristo. Nini maana ya Ukristo? 1:16 Mathayo.
Ai.
Ehe.
Mambo ya Mathayo 1:16 inasema 1:16
Inasemaje? Ehe.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ambaye ehe aitwaye mpe.
Anayo
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Yesu.
Kristo ni jina la nani?
Na Yesu ni Ukristo.
Dini yake. Mama unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Asante. Ina maana wewe dini yako ni Mdorini ama?
Pana jina ni ya Ukristo yenye nimeitwa Doreen.
Okay, kwa mfano Yesu jina lake nani?
Ni Kristo.
Asante. Dini yake?
Ni Ukristo.
Dini yake. Mama, asicheki, nafurahi tu.
Mwalimu usicheke.
Nini maana ya Kristo? Mpe. Nini maana ya Kristo? 200 2 282.
2 200 aya 82.
Hatujakuja kupingana, tumekuja kufundisha Uislamu.
Kabisa kufundisha Uislamu.
Hatujakuja kupingana. Kama ni mashindano peleka kule, sijui kama ni Nyayo Stadium ama wapi. Hapa tumekuja kufundisha Uislamu na hatujakuja kumlazimisha mtu kuwa Muislamu. Soma
Maana ya Kristo.
maana ya Kristo.
Za Mama Doreen. Maana ya Kristo ni kitabu cha Biblia Samueli wa kwanza kurasa 282 ndio hii.
2 Samueli wa kwanza 2:10 ukiteremka hapo chini.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtu mti wa mafuta.
Ni nini? Mtu aliyetiwa mafuta.
Wacha nirudie andiko vizuri.
Haya.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Nini? Ni mtu wa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa
Kwa Kiyunani
Kiyunani ni Kristo.
Mpe.
Anayo.
Mpe. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ni nabii, sawa? Wengine wanaamini alikuwa ni mfalme, sawa? Wengine wanaamini alikuwa ni kuhani, sawa? Sasa basi, sasa huyu kuhani ama mfalme ama nabii, dini yake ilikuwa gani?
Ndiyo ya Ukristo.
Mama, Ukristo ni jina, sawa?
Nalipata kama vile Uislamu pia ni jina.
Aha, Uislamu si jina. Uislamu ni dini.
Ni dini.
Ni dini.
Okay.
Kwa mfano
Ndio nimejua leo.
626 Quran.
Haya.
626. Alafu Ngugi nataka uje hapa umalize kesi.
Mama Doreen 626.
626.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Iliyo mpe.
Anayo.
Uislamu ni nini?
Nimesema ni njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa maana hiyo Uislamu ni dini, sawa?
Njia
Tumesema hapo na hii dini ya Uislamu ni njia. So, rudia tena asikii.
Inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ehe. Naam. Naam. Iliyofanyaje? Mpe.
Anayo.
Mama, unaambiwa hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Iliyonyooka. Kwa maana hiyo Uislamu ni nini?
Ni dini.
Sio nini?
Sio jina
Asante sana. Pale tumesema Kristo, tumesema Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Dini yake ilikuwa gani?
Wacha tutafute.
Aha.
Wacha tutafute hapo, umeelewa.
Sawa, kama hivyo wacha Salim sasa atamuonyesha.
Shukran mwalimu wangu. Haya, mrudishie mama, mrudishie tu.
Alafu dada naye anasema ana haraka anaweza enda.
Nakuja kwake tu dakika mbili.
Haya.
Nataka nimuonyeshe huyu dini ya Yesu, tumalizane, tuje kwa huyu mwingine tumalizane.
Mama Doreen anasema mpatie msichana kwanza.
Ampe msichana.
Haya.
Wanakuita nani?
Naitwa Lona. Lona.
Lola. Mama Doreen usiondoke, manake dini ya Yesu iko kwa maandiko. Lola, asanti. Mkristo eh?
Ndio.
Oh, asante, ubarikiwe. Mimi naitwa Salim Goge Wanyoike, Muislamu lakini. Pate, je, una swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Sina swali wala pingamizi kwa neno la Mungu.
Asante sana. Na sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Nimeshukuru.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Asante.
Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Unakubali hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mtoto, wala Mungu hana mama, wala Mungu hana baba. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi unakuwa Muislamu. Kwa maneno machache, unakuwa ukienda kwa msikiti, alafu hapa tu msikiti utafunzwa namna ya Uislamu. Sisi tunakukaribisha uwe Muislamu kwa sababu Uislamu ndio dini yako, ndio dini ya watu wote.
Asante.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari kwa sasa.
Hauko tayari kwa sasa?
Yes.
Asante sana. Unajua Muhammad, unamjua?
Simjui.
Asante. 48:29 Quran.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Qur'ani inatueleza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Muhammad alitumwa na Mwenyezi Mungu. Hufai kumwabudu Muhammad, haufai kuabudu Yesu, haufai kuabudu Musa.
Haufai kuabudu Ibrahimu, unafaa kuabudu Mungu mmoja peke yake ambaye anaitwa Allah. Sikiza huyu Muhammad mambo yake haijamalizika. 758 Qur'an. 158 Qur'an.
758 inasema. Sikiza dada.
Kuhusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sallallahu alayhi wasallam. 758 inasema.
Na ni makosa makubwa kama uko uhai na haumjui Muhammad, kwa sababu Muhammad ndio mtume wa Kristo, ndio mtume wa Waislamu, ndio mtume wa Baniani, ndio mtume wa kila binadamu anayepumua. Hawana mtume mwingine isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya viumbe vyote.
Inasema
758 Qur'an.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, mimi ni mtu, wewe ni mtu.
Hakika
Hakika mimi Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Wote.
Kuna faida gani ukimfuata Muhammad? Faida ni gani utapata? Qur'ani 3:31. Faida unayopata ukimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapata faida gani?
Sallallahu alaihi
Qur'ani 3:31 inasemaje?
wasallam. Inasema, sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Jaribu kuharakisha. Kama kitu ya kwanza lazima kwanza umpende Mwenyezi Mungu.
basi nifuateni.
Basi nifuateni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni.
Hapo Mwenyezi Mungu kwanza ukifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakupenda. Malizia.
Na atakughufurieni madhambi zenu.
Tena Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, maana yake wewe unakuwa hauna dhambi, wewe ni mtu wa peponi.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehma.
Na Mwenyezi Mungu Mpatie microphone.
Anayo.
Kumbe ukifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Maanake ukisilimu saa hii, madhambi uliyofanya kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia, Mwenyezi Mungu anakusamehe yote, unaanza kurasa mpya, new chapter. Unanipata?
Nakupata.
Alafu ukiwa Muislamu, kuna malipo Mungu amewekea Waislamu. Muislamu hakuwi Muislamu hivi hivi, kuna malipo Mungu amewekea Muislamu 40 40 Qur'an.
40 40 Qur'an inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiza habari. Alafu mimi unayeongea hapa, zamani nilikuwa Roman Catholic. Mimi nimefanya kazi ya altar boy. Nimesomea shule ya missionary school, lakini wakati Mwenyezi Mungu amenipa hidayah, akanifungulia kifua changu Uislamu, ndio nikatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neema kubwa sana kuwa Muislamu. Lakini kama hujakuwa Muislamu hauwezi kuona kama ni neema, kwa sababu nitakufunza mambo mpaka kwenda kwa haja na maji. Yaani Biblia inakubali, Qur'ani inakubali. Ukienda haja kubwa haja ndogo utumie maji, kwa sababu ndio usafi. Na mtu ambaye hatumii maji akienda kwa haja kubwa na haja ndogo, bado hakui ule usafi unaotakikana. Ukiangalia nguo ya ndani inabaki na uchafu, kwa sababu unatumia tisho au karatasi. Inafaa utumie maji ndio uwe msafi. Biblia inakubali, Qur'ani inakubali, lakini watu wengi hawajaambiwa, ndio hawajui. Safiri 40 40 Qur'ani.
Inasema 40 40 Qur'ani inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya hatalipwa isipokuwa sawa na huo uovu wake, na yeyote anayefanya vitendo vizuri,
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
awe ni mwanaume au ni mwanamke, na yeye ni Muislamu, basi Waislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
yaani Muislamu anaahidiwa kwenda paradise.
Waruzukiwe humo.
Dini zote duniani hakuna dini imeahidi wafuasi wake wataenda paradise isipokuwa dini ya Uislamu. There is no any single religion ambayo inaahidi wafuasi wake wataenda paradise isipokuwa Uislamu peke yake. Inasema uwe mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu, basi mtaingia paradise, mruzukiwe humo tena bila hisabu. Dada microphone.
Anayo.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa Uislamu ndio huo.
Kufuata sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha, na ndio hiyo. Na kuna moja ambao naona kidogo hoja nini, Qur'ani 33:59, alafu aulize swali yake.
33.
59. Hebu niwaone Wakristo ni wangapi tuko nao hapa? Wakristo. Wakristo tuko wangapi hapa? Wakristo wawili. Ehe. Hawa wasee wangu wawili hawa niwasalimie. Wewe na huyu niwasalimie nyinyi wawili.
Wabarikiwe sana.
Njoni. Pia wewe umepumzika hapo na huyo mwingine njoni hapa, kiti ndio hii. Naomba hiyo kiti tafadhali. Kiti moja hiyo. Naomba ikae hapa, maana nataka niwafunze kitu hapa. Mpe hiyo kiti kingine abe, simama tu, sijali.
Dada, wengine na pande.
Dada kaa, dada tujamalizana na wewe, yako sijamalizia. Dada msimuondoe hapo maana yake sijamalizia.
Sawa.
Sijamalizia yake.
Wacha kaa hapo. Mlete huku.
Haya, mpe dada microphone, mpe dada microphone. Mpe dada microphone.
33:59
59 nimalizane naye, niende kwa Dori, nirudi kwa hao wanaume tumalizie.
inasema, ewe mtume,
Inshallah.
ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
Ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie,
wajiteremshie uzuri nguo zao.
sikiza, wavae vizuri nguo zao.
Kufanya hivyo
Kufanya hivyo mwanamke kuvaa vizuri,
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
kwanza mwanamke anajulikana ni mwanamke wa heshima.
wasiudhiwe.
Tulia, usiudhiwe, kwa sababu ukiona mwanamke anatembea kifua iko wazi, mapaja iko wazi, kila mtu anamwambia kwa sababu anaona huyu anajitembeza tu, anajitangaza. Lakini mwanamke amevaa vizuri, ili uongee naye lazima ujiulize, huyu ni mke wa mtu ama namna gani? Ukimtaka inabidi umuulizie kwa adabu. Malizia chini.
Inaendelea kusema ili wajulikane upesi ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Mpatie microphone dada. Nasikia hiyo?
Nimesikia.
Unavaa vizuri, unajifunika uso wako, alafu nguo inateremka mpaka pale chini, kwa sababu mwili wote wa mwanamke ni uchi. Pata vizuri eh?
Nimekupata.
Alafu wewe utakuwa ukisumbuliwa sumbuliwa na watu kwa sababu atajua huyu ni mwanamke mwenye heshima. Lakini mwanamke akitembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi, kila mtu anamchokosa kwa sababu anaona huyu amejikosea adabu. Pata vizuri eh?
Ndio.
Ndio unaona wanawake wale wanajua nini nzuri, akhlaq nzuri, anavaa vizuri, anajistiri mwili wake, kwa sababu mwili wa mwanamke inafaa ionekane na mume wake. Pata vizuri eh? Ndio unaona mume anatoa mahali.
Ndio.
Pata vizuri eh? Sio kila mtu anaonaona vitu ambavyo havifai kuonekana. Pata vizuri eh?
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Unasemaje sasa ujiunge na Waislamu? Maanake sisi tunaamini Musa ni Muislamu, Ibrahimu Muislamu, wa Daudi Muislamu, manabii wote ni Waislamu, kwa sababu maana Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mariamu mwenyewe ni Muislamu, hauwezi kuona Mariamu anachorwa akiwa amevaa miniskirt. Nyinyi mnapochora Mariamu mnamchora amevaa buibui, kwa sababu mnajua Mariamu alikuwa Muislamu. Mbona msimchore Mariamu amevaa trouser ama Mariamu amevaa miniskirt? Hamwezi, kwa sababu najua huyu alikuwa ni Muislamu. The fact remains. Leta swali sasa, najua umeipata.
Sina swali, bali nimeshukuru kunikaribisha, lakini si kwa leo nitajiunga nanyi.
Asante. Swali yangu ya mwisho uende. Wewe ukienda kwa haja unatumia maji ama unatumia tishu?
Sisi Wakristo hutumia tishu.
Unatumia tishu.
Yes.
Hebu hao vijana wawili wakuje haraka haraka. Kujeni hapa, ukai haha inywe. Kujeni hapa tufanye dawa na nyinyi. Nyinyi ndio mujahidi wa kesho kufanya dawa. Hapa nimesema hapa. Kujeni hapa. Unaona hawa vijana eh?
Ndio.
Huu ni mkubwa, huu ni mdogo. Kwanza vizuri leo niko na mwanamke kwa sababu wewe ni mwanamke, mnazaa, mnajua utaratibu. Huu ni mkubwa, huu ni mdogo, sawa eh?
Yes.
Wewe tuseme tumeoana alafu wewe ukaondoka ukaniacha nyumbani. Huyu amejiendea haja. Huyu mdogo. Nikachukua maji nikamtoa hizo nguo, nikamuosha na maji vizuri, maji safi, nikamvalisha nguo mpya. Huyu mkubwa naye akajiendea haja, nikamtoa nguo, nikapanguza na tisho. Alafu tukakaa kwa kiti. Alafu wewe ni mke wangu ukaingia kwa nyumba.
Ukaniuliza baba fulani, mbona hapa nasikia harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama huyu mkubwa niliyepanguza na tisho?
Ule mkubwa uliyepanguza na tishu.
Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia.
Haina shida, tuko class.
9:10 Waebrania, endeni mkae. Hasa maliza, kwa sababu ni mama anajua hekima yenyewe. Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu, maji ndio inamaliza uchafu. 9:10 Waebrania. Alafu tuende kwa dada mwingine, tuingie kwa wanaume tumalizie, muda nao unakimbia sana.
Mambo ya Waebrania 9:10.
9:10.
Haya, Waebrania 9.
Asante sana kwa ufahamu wenu. Unajua ukikutana na wamama IQ iko juu sana, wanajua hiyo mambo.
Sikiza sawa. Kabisa kuliko wanaume.
9:10.
Mambo ya Waebrania 9:10 inasema, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hizi ni sheria za mwili, sio za kiroho.
vyakula na vinywaji
Vyakula na vinywaji, hii ni mambo ya kimwili. Unakula chakula unaenda haja kubwa, unakunywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha
Kutawadha maanake ni kunawa, na kunawa, sikiza, ukienda haja kubwa na ndogo unatumia sehemu mbili,
kwingine
Dagoretti na Kawangware
na kunawa kwingine kuna kawangware
na Dagoretti.
na kwingine.
na kuna Dagoretti. Unajua kuna watoto hapa, unajua kuna mambo tunatumia tu mpe microphone.
Kuna watoto anayo.
Kumbe Biblia inasema ukienda haja kuna kunawa, Kawangware na Dagoretti.
Dagoretti.
Kumbe kuanzia leo ukienda kwa haja utakuwa ukibeba maji, na watu wa proti wakikuona unabeba maji ukienda kwa haja watasema umekuwa dini gani?
Maji. Uislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Kiislamu.
Na wewe unafanya nini huko kwa kanisa?
Sio vile unaposema na mtu anafuata mara hiyo hiyo. Lazima pia mtu anaangalia ni kwa nini anakuja, anakuja kufanya nini. Si tu vile umesema atakuja, akuje tu juu umesema. Lazima aangalie anakuja matendo yake yanaambatana ama hapana. Anaweza kuja na asifuate kufanya zile mambo mnafanya.
Asante.
Yes.
Qur'ani 2:256.
2:256 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na dadangu anasema ni kweli hasa tambua Uislamu ndio ukweli, lakini huwezi ambiwa leo leo na ukue leo leo, anataka afikirie fikirie.
Qur'ani 2:256.
Sikiza Qur'ani ya tuanzia Qur'ani 2:256. Chacha baba ye.
Hakuna
Hakuna.
kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Sikiza vizuri, Uislamu umekataza kulazimisha mtu kuingia katika dini. Malizia Qur'ani.
Inaendelea kusema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika Uislamu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu.
Uongofu, yani ukweli uko wazi na upotofu.
Basi anayemkataa shetani
Basi ukikataa shetani
na kumwamini Mwenyezi Mungu,
na ukamwamini Mwenyezi Mungu, maana yake umekataa shetani, umekubali sasa kuwa Muislamu ukamwamini Mwenyezi Mungu, bila wasiwasi yeye.
bila shaka yeye amekishika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Asante, tulia hapo, ndio hiyo, mpe microphone. Kazi yetu ni kukufikishia. Kesho tuko hapa inshallah, Mungu akitaka. So kesho kama utakuwa pia na swali lingine, njoo uulize. Napata vizuri eh?
Ndio.
Lakini sisi tunakupendelea huo Uislamu because Uislamu ndio dini ya watu wote. Pata vizuri eh?
Nakupata.
Uislamu sheria zake kila kitu. Hakuna mambo mtu akifa unaweka kwa sanduku. Hiyo sheria haiko kwa Qur'an wala hakuna kwa Biblia. Mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anaenda anazikwa. Sawa eh?
Ni sawa.
Ampe dada mwingine. Au uliniambia wanakuita nani?
Doreen.
Dorin nani? Eh?
Anana.
Kanana. Oh, asante. Mimi wananiita Salim Nguge Wanyoike.
Vizuri.
Asante sana. Una swali ungependa kutuuliza?
Sina swali.
Ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Hapana.
Uliuliza dini ya Yesu. Iko wapi imprimanto? Dini ya Yesu nakupa saa hii. 4:1 Timotheo wa kwanza au wa pili. Chocha baba. Muoneshe hapo dini ya Yesu ataiona.
4:1.
Naam.
Mambo ya Timotheo wa kwanza ama ni wa pili?
Chacha muda nao ndio huo, magharibi inakaribia.
4:1.
4:1.
Basi Roho anena waziwazi.
4:1 nipigie fanusi yake.
4:1 ufafanuzi wake.
Fanusi yake.
Haya, inasema katika siku za mwisho
Sikiza dadangu, katika siku za mwisho ndio hizi tuko tunaishi.
watu wengi watamwasi Kristo
Watu wengi watamwasi Kristo, wanamkataa Yesu kabisa hadharani.
na
Na
dini yake.
mpatie microphone. Kumbe watu wanamkataa Yesu na dini ya
Ni watu.
wanamkataa Yesu na dini ya wanakataa Yesu na dini ya Yesu.
Hao ni watu. Hao watu.
Na mmoja ni wewe unakataa Yesu na unakataa dini ya Yesu.
Mimi sio mmoja wao.
Wewe hukatai Yesu? Haukatai?
Simkatai.
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwa tujifunze kwa Yesu.
Kwangu.
4:16 Luka baba.
Akaenda Nazareti,
Huyu ni Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu desturi yake siku ya ibada anaenda kuabudu kwa nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Asanti. Na Yesu amesema mimi na wewe tujitie nira yake tumfuate. Sinagogi ni nini?
Ni mahali unaenda kumwabudu.
Ni mahali unaenda kumwabudu Mungu. Je, Biblia nayo inasema sinagogi nini? Muonyesha tusomee yeye mwenyewe.
Ni Biblia inasema maandiko.
Maandiko ya Biblia inasema sinagogi nini?
Hii ni maelezo ya maneno.
Magumu.
Maelezo ya maneno.
Okay.
Imeandika sinagogi, na hii sio neno kutoka kwa Biblia, inaambiwa ni maelezo ya maneno.
Ni maelezo ya maneno. Imesema sinagogi ni nini?
Sisemi maana sio neno.
Wali acha na mpe microphone.
Msikiti wa Wayahudi.
It's not the one.
Asante sana.
It's not the one, but it's an explanation of ones.
Hakuna shida. Hakuna shida. The word synagogue, hakuna shida kabisa, hakuna shida.
Once.
Wala sina wasiwasi. Tumeambiwa tufuate matendo ya Yesu.
Ya Yesu.
Asante. 26:39 muonyeshe maandiko. Mathayo chacha baba.
26:39. Alafu huyu mzee wetu amekaa sana.
Muonyeshe. Alafu tuje kwa mzee wangu. Muonyeshe matendo tuone kama
26:39. Akaendelea mbele kidogo.
huyu ni Yesu.
Angalia.
Akaendelea mbele kidogo Yesu.
Akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo Bwana Yesu.
Akaanguka kifurifuri akaomba akisema,
Akaanguka kifurifuri akaomba akisema, mpe microphone.
anayo.
Kumbe Yesu akiabudu Mungu anapeleka uso wapi?
Chini.
Na wewe ukiabudu Mungu na usidanganya watu, unapeleka uso chini kama Yesu hivi.
Mimi piga magoti na kulala kifundifundi.
Lakini Yesu akiabudu Mungu, yeye anapeleka uso wapi?
Chini.
Lakini wewe kwa sababu unampinga, wewe unaanguka chini.
Kifundifundi.
4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema
Ndio nikakwambia wewe ni mmoja unayempinga Yesu, lakini unasema unamfuata kwa sababu matendo yake na yako ni kama polisi na bangi, hayapatani.
kabisa.
4:10 Mathayo.
Inasema ndipo
Ehe.
Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu anamwambia nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa,
kwa sababu ni kitu kilichoandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako,
Sio kupiga magoti, msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe microphone.
Anayo.
Yesu anasema kile kilichoandikwa ni kumsujudia nani?
Mungu
Umwabudu yeye Wewe unafanyanga hivi
peke yake. Hii si unafanya.
kwa sababu haufuati maneno ya yeye.
Mimi nafuata vile nimesoma na nikajua ndivyo yastahili kuwa.
Umesoma wapi? Inastahili kuwa vipi? Kwa sababu Yesu anasema ukiabudu Mungu unapeleka uso chini. Musa anasema ukiabudu Mungu unapeleka uso chini. Muhammad anasema ukiabudu Mungu unapeleka uso chini. Yako ulitoa wapi?
Kupeleka chini, usa chini.
7:3 Nyakati.
7:3 Mambo ya Nyakati.
Je, kupeleka chini ni kuguza chini?
Mama na maswali mazuri mazuri.
7:3 Nyakati. Teremka kama charanda kadogo wewe.
7:3 inasema hivi,
Nyakati wa pili. Kupeleka uso chini ni kuguza chini.
7:3 Nyakati wa
Wakatazama wana wa Israeli wote
wakatazama Banu Israeli wote uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Sikiza, wakasujudu kifurifuri.
kifulifuli hata nchi
Hii ndio nchi, hata nchi sakafu ndio hii, hata nchi sakafuni.
sakafuni, wakaabudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Hey! Mpatie microphone.
Anayo
Kumbe Biblia inasema uende mpaka sakafu.
Sakafuni.
Sakafuni ni wapi?
Hapo umesema.
Wewe unafanyanga hivi kwa sababu wewe ni mpinzani wa Biblia.
Mimi sifanyi hivyo. Bado sijafanya upichani. Sijaanza kufanya hivyo.
Hujaanza kufanya hivyo. 22:9 Ufunuo wa Yohana hajaanza kufanya hivyo.
22:9, 22:9 mambo ya Ufunuo
Sikiza habari. Unajua mimi siwezi kukulaumu. You are just an innocent inheritor.
inherit.
Wewe umefundishwa na mchungaji makosa. Lau angekufunza namna inavyotakana ungefuata. 22:9 teremka chara kama hey.
Inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale maneno. Hey. Kila mtu anayefuata maneno ya kitabu cha Biblia muonyesha na shangaa ni wapi unasoma. Na yeyote anayefuata maneno ya kitabu cha Biblia afanye nini?
wamsujudie Mungu.
Patie microphone.
Anayo
Biblia inasema kama unafuata maneno ya Biblia lazima upeleke uso wapi?
Chini.
Lakini wewe kwa sababu ufuate umekataa,
Hakuna kukataa.
utafuata inheritor.
That is innocent nini?
Asante.
Definite.
Asante, pole. Lakini sasa kuanzia leo nimekuelewa kabisa. Amesema yeye ni innocent, hakuwa anajua, kwa sababu kanisani yeye anafunzwa toa ndugu, toa dada, sadaka. Na sadaka haufai kwanza kupatia mchungaji kama una habari.
Hakuna mchungaji napeanga.
Oh. Sadaka unapea nani?
Mimi natoa kwa kazi ya Mungu.
Sadaka itolewi kwa kazi ya gani ya Mungu hiyo unatoa?
Kama missionary work.
Unawapatia?
Huyo mwenye ako in charge kama vile anafanya hiyo kazi ndio ninapea apeleke ujumbe.
Ndio Mungu akubariki kwa sababu unatoa makosa.
Mbona?
9:60 Qur'ani, sadaka inapewa hao watu.
9:60 Qur'ani, sikiza hapo.
Kumbe nyinyi mnatoa sadaka kimakosa, ndio hambarikiwi. 9:60 Qur'ani, sadaka inapewa watu hawa.
9:60.
Sikiza nani wanafaa kupewa sadaka.
Angalia mwenye kukula sadaka ni huyu.
Sikiza kama 9:60.
Sadaka, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka, sadaka. Sikiza, wametajwa watu ambao wana haki ya kuchukua sadaka. Watu gani?
mafakiri
Fakiri ni mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini.
Patie microphone. Ume sadaka inapewa maskini.
Maskini
Wewe unaenda kupatia mtu anatembea na Range Rover shilingi 1000, akili yako itakuwa kweli inafanya kazi?
sio mbaya, maana anawafikishia.
Nani?
Maana mimi sifikishi huko.
Asante, ngoja kaa na microphone, kaa na microphone. Kaa na microphone. Hii kijiji cha Kawangware, wewe hujui maskini hata wawili?
Sasa na wajua hata wako karibu na mimi hapa.
Nataka utoe inakuwa. Kwa nini uendi kumpatia wewe?
Mimi huwapeana ile ninapeana kwa maskini na ile natoa kwa kazi ya Mungu.
Hiyo ya kazi ya Mungu wapi uliambiwa utoe? Yesu kwanza anakataa sadaka.
Wapi?
Wapi? 12:7.
12:7 mambo ya Mathayo.
Kitabu cha Mathayo. Yesu anakataa kwa sababu alijua kuna watu wataibia watu na sadaka. Ndio unaona hapa kunafunguliwa kanisa nyingine hapa, nyingine hapa.
Vibanda zimekuwa nyingi.
Kumbe hii hata ijajaa. Kwa nini msikae kama msikiti ni moja hapa, ile ingine utaenda kuipata mbali? Kwa sababu sio biashara hizo, sisiwe biashara. Yesu alikataa mambo ya sadaka. 12:7 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 12:7.
7.
Kama unataka kutajirika wewe fungua kibanda ya kanisa.
Chacha baba Time imeisha.
Ya mboga, kibanda ya kanisa.
Chacha baba.
Inasema, lakini kama mungelijua,
Lakini maana
maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya.
nataka rehema
Yesu anasema nataka rehema wala
wala si sadaka.
Yesu anasema sitaki sadaka. Na ndio maisha ya Yesu.
Yesu hataki sadaka.
Ameishi duniani, hajawahi chukua sadaka.
Na Yesu alikataza wanafunzi wake kuchukua sadaka, kwa sababu kuchukua sadaka ni ukora, unanyang'anya maskini haki yao. 10:7 Mathayo. Yesu amekataza wanafunzi wake pia kuchukua sadaka, kwa sababu sadaka ni haki ya maskini. Lakini maskini wanateseka, sadaka inakuliwa na mtu mmoja, unampelekea akaunti amefungua ni bibi yake signatory, na yeye pesa yote mnampelekea, anatajirika yeye. Hakuna mpango huo Mungu aliweka. Sadaka ni maskini. Wewe unajua maskini wako wengi sana hapa Kawangware. Sadaka yako nenda uwapatie, ndio Mungu atakubariki. 10:7 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu,
Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu, hubirini
hubirini, mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Semeni ufalme wa Mungu umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure.
poseni wagonjwa, fufueni wafu, Hiyo kipawa ya kutoa pepo mumepata bure kwa Mungu,
mumepata bure, toeni bure.
Hakuna kulipisha mambo ya muujiza. Leta 5,000 nikufanyie muujiza, hiyo ni wizi. Mungu anasema mmepata bure, toeni bure. Malizia chini.
Msichukue dhahabu.
Mungu anakataza usichukue dhahabu kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wala usichukue pesa kuitisha watu, wala
wala fedha, wala mapesa, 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 mapesa.
wala Mpatie microphone. Wala mapesa, mapesa msichukue, ndio msiende mkabadilisha neno la Mungu likawa biashara. Na ndio watu wamefanya saa hii neno la Mungu limekuwa ni business, sio kuhubiri tena. Takufanyia muujiza tuma 310, Mungu ananiambia utume, kumbe ni biashara, hakuna kitu. Mtu anakochi watu wakuja kujifanya wagonjwa, anatembea hivi, alafu anaambiwa ati ameponywa, anatembea hivi, alafu mwingine alikuwa kipofu, anafungua macho, anaulizwa hii ni nini? Anasema ni pikipiki. Alijuaje ni pikipiki wakati wewe umekaa shule umepigwa viboko ndio ujue hii ni pikipiki? Yeye anafungua macho leo anajua ni pikipiki. Wewe uone ni uongo na hajaisoma?
Wewe hukumu weka kando.
Mimi sijaweka hukumu, nauliza tu kwa sababu tumepewa akili na Mungu. Mtu hajaiona tangu azaliwe, hawezi kujua hii ni nini, kwa sababu mimi nilipelekwa shule na nikachapwa viboko ndio nijue hii ni nini. Yeye amejulia wapi? Kwanza anafaa kustuka, amefungua macho anaona binadamu anatembea na miguu mbili, anafaa anguke chini astuke.
Hukumu kwa dhambi ya mtu muachie.
Asante, mpe microphone. Shetani ni mtu mzuri mbaya?
Mbaya sana.
Kwa nini unahukumu shetani?
Shetani na mhukumu, maana maandiko imeniambia sio mzuri.
Na sisi tunahukumu hao kwa sababu maandiko imetuambia ni wabaya.
Wape nafasi ya hukumu yaja.
Haya, asante. Mpe huyu.
Haya, alafu baba ni saa 12 na
na nusu. Sijui hapana na imefika eh? Auliza swali moja mzee wangu. Anakuita nani?
Mimi naitwa Christopher Nami.
Kesho tuko hapa, kama mtu ana swali atalete kesho.
Nina swali moja ama mbili hivi.
Moja tu peke yake. Tunaomba moja ndio tukimbie tukasali magharibi kwa jamaa.
Katika Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka.
Sisi Waislamu hatuamini hiyo. Qur'ani 4:157. Yesu atarudi na ataoa na atakufa kifo cha kawaida, sio kifo cha kucharaswa na nini. Sikiza Qur'ani
4:57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumdhulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
na kwa ajili ya kusema kwao Malizia.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la
na kwa ukweli kusema
kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhanna tu, na kwa yakini na kwa kweli hawakumuua.
Ila wanafuata dhana. Na kwa yakini Patie microphone. Hawakumuua kwa sababu ilikuwa ni mpango ya wajanja ili waseme Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi ya watu, ili mimi nikija hapa Kawangware nizini na mtoto wa mtu niseme Yesu amebeba hiyo madhambi. Hiyo hakuna. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu anabeba dhambi zake mwenyewe mpaka utubie dhambi zako.
Na yeye alitoka mbinguni ama alizaliwa duniani?
Yesu. Qur'ani 4:171 tumalizie.
471 inasema
Yesu alitoka wapi? Qur'ani 4:171.
171. Naye baba inasema
Ukiuliza alafu kesho mje mapema, maanake mna maswali mazuri nyie.
kabisa
Ningewapata zamani ungepesa silimu tukakuita Omari, kwa sababu unapendeza kama Omari.
kabisa kidogo, mzee, angalia upande
Qur'ani 4:171 aya mwisho.
171 inasema, enyi watu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Tuwahi kwa Anauliza Yesu alitoka wapi?
wala mseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumba kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Yesu. Yesu ni kiumbe, maanake aliumbwa na Mungu kama mimi na wewe. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na Yesu ni roho. Kama roho yako pia ilitoka kwa Mungu, ya Yesu ilitoka kwa Mungu. Sote tumetoka kwa Mungu. Umbwa imetoka kwa Mungu. Kila kitu kilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Sote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Njoo kesho mapema.
Basi muamini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme wala mseme watatu.
Muamini Mwenyezi Mungu. Basi, full stop. Acha mambo ya watatu. Asante. Kesho muje mapema, manake muda umefika, twende tukasali tukamsujudie Mwenyezi Mungu.
Kesho.
Kesho mapema saa 10 inshallah biidhnillah. Mkristo uko na maswali yako, njoo hapo vizuri. Maanake kesho kwanza nataka tuongelee kuhusiana mpaka mambo ya usafi na kuzika watu. Hakuna mambo ya gharama ya sanduku tena kuanzia kesho. Ni kufunga kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unapelekwa makaburini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.